Katika mabwana wakubwa wa salafu salih ridwanullahi alaihim ajma'in anayejulikana kama As-Sariyu Saqati. As-Sariyu Saqati ni mjombake al-Imam al-Junaid. As-Sariyu Saqati alikuwa na duka sokoni. Siku hiyo yupo mbali na duka lake, mara anasikia sauti zinatoka kwa ngua sokoni kuna waka moto. As-Sariyu Saqati akatoka mbio, anakwenda kuangalia hali kule. Akifika njiani anapambana na mtu, anamwambia abshir ya Sari fa inna dukanaka kad naja, chukua bishara njema wewe Sari, duka lako halijachomeka, duka lako halijaathirika na moto, si katika maduka yaliyochomeka. Akavuta pumzi na kusema alhamdulillah. Na ndivyo inavyotakikana mu'min. Mwenyezi Mungu anapomwokoa ama anapokiokoa kitu chake kutokamana na msiba, aseme nini? Alhamdulillah, amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pale pale kwa muda wa masekunde tu alijutia Sayyiduna Sari, akabaki miaka 30 anamwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa kusema alhamdulillah. Unaweza kushangaa ukasema mtu sampuli gani huyu? Kitu cha wajibu kusema alhamdulillah, kisha abaki kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, kwani amefanya kosa? Alikuwa akisema umri wake wote akisema inni astaghfirullah au inni makathtu 30 sana astaghfirullah min annani qultu yawman alhamdulillah. Asema nimekaa miaka 30, nimeishi miaka 30 namuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Kosa lako ni nini? Asema min annani qultu yawman alhamdulillah, kwa sababu kuna siku mimi nilisema alhamdulillah, naomba msamaha kwa kuisema ile alhamdulillah. Taib, kivipi utaomba msamaha kwa kusema alhamdulillah? Asema mimi nilipoambiwa duka langu mimi limesalimika halikuchomeka, nilipunguza spidi, nikavuta na pumzi, nikasema alhamdulillah. Ulikuwa usawa nisisimame, ilikuwa usawa niunganishe moja kwa moja mpaka sokoni, nenda nikaangalie ndugu zangu ambao kwamba wamemesibiwa na moto kama ule. Lakini mimi nimeipenda nafsi yangu, ingawa ni masekunde. Baadaye kwa muda mchache alikwenda, aliendeleza safari yake, akaenda sokoni kuwasaidia wenzake, lakini kwa yale masekunde machache kusimama tu, angalia jambo ambalo kwamba unaweza kuliona pengine dogo, lakini kwake amelichukulia ni kubwa. Ameishi miaka 30 anamwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa sababu ya kitendo kama hicho. Hivi ndivyo wanavyotakikana kuwa waumini. Wenzao wanapopatwa na msiba wamsikitikie na wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wawasaidie kwa kiwango kile ambacho kwamba watakiweza.